Usisahau kusubscribe, kushare, kucomment, kulike. Pentecost Motomoto Church. Karibu nyumba ya makimbilio, kutana live na Askofu Eliasafi Mathayo.
Ili aweze kuleta mfalme wa mbinguni duniani, alifanyika mwili, na wewe una mwili huo kwa sababu lipo jambo. Haikuwa ajali ya kwamba ulizaliwa Bukoba, kulikuwa na kusudi la Bwana ya kwamba utazaliwa na watasema wewe ni Muhaya. Haikuwa bahati mbaya ya kwamba ulizaliwa Iringa na watu watasema wewe ni Mhehe. Haikuwa bahati mbaya ya kwamba ulizaliwa kule Arusha na ukaitwa Masai. Roho yako haina kabila by the way, lakini ulizaliwa mahali pale ili kutimiza kusudi la Bwana.
Ni wakati wako wa kutoka katika vifungo vya shetani. Njoo ufunguliwe sasa. Yesu mtenda miujiza yuko hapa. Walete wagonjwa na wenye shida mbalimbali, wataombewa kwa maombi na maombezi siku ya Jumamosi saa 8 kamili. Wote mnakaribishwa. Usisahau kusubscribe, kushare, kucomment, kulike Motomoto TV Online.
Subiri wewe uliyekaa uweze kusimama ikiwa hauna shida katika mwili wako. Neno la Mungu linasema Nabii Ezekieli, yeye aliyetumwa kwa Yuda na Israeli, akawaandikia unabii kutoka kwa Bwana wakati wakiwa Babeli. Sura ya 13 mstari wa 19 ninasoma: nanyi mmeninajisi kati ya watu wangu kwa ajili ya makonzi ya shairi na vipande vya mkate, ili kuziua roho za watu ambao haiwapasi kufa. Hebu sema, hainipasi kufa. Rudia tena, hainipasi kufa. Nabii Ezekieli anaendelea kuandika, na kuzihifadhi hai roho za watu ambao haikuwapasa kuwa hai. Hebu sema, wachawi haiwapasi kuwa hai. Wasoma nyota haiwapasi kuwa hai. Nani yuko tayari kufanya vita? Maana haiwapasi kuwa hai. Mstari wa 20. Basi Bwana Mungu asema hivi, tazama mimi ni kinyume cha hirizi zenu. Yesu ni kinyume cha hirizi za joka, za ibilisi, za wachawi, za waganga, kila kitu ambacho kimeachiliwa katika maisha yako kuleta shida, kukufunga, kukulinda kuzimu. Neno la Bwana linasema yeye Yehova ni kinyume cha hirizi zao, hirizi ambazo kwa hizo mnaziwinda roho za watu kama ndege. Hebu sema, kumbe ninawindwa kama ndege. Mnajua wanaowinda ndege wengine wana manati. Amen. Wengine wana nini? Nami nitazitoa mikono yenu kwa nguvu. Maana yake ni kwamba Bwana anakwenda kung'oa hirizi katika mikono ya watesi wako. Nami nitaziachilia roho zile mnazoziwinda kama ndege. Maana yake ni kwamba hirizi hiyo ndiyo iliyokushikilia kuzimu, chini ya bahari imekushikilia, katika mashimo ya wachawi imekushikilia. Yehova anasema atazing'oa, atazing'oa na ataziachilia, ataziachilia roho zenu. Roho yako inakwenda kuachiliwa. Sema leo ninakwenda kuachiliwa, ninakwenda kuachiliwa. Mstari wa 21.
Na leso zenu nazo nitazirarua na kuwaokoa watu wangu katika mikono yenu, wala hawatakuwa katika mikono yenu tena kuwindwa. Nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana, asema Yehova niko ambaye niko. Mungu aliye hai, ninalibariki jina lako. Yupo dada huyu, yupo kaka huyu, wapo watu hawa ambao roho zao zinawindwa kama ndege. Siku hii ya leo ni ibada Bwana kutoka kwako, uachilie roho zinazotunzwa kuzimu zenye mateso, chini ya ardhi zimefichwa, chini ya ardhi zimefichwa, baharini zimefichwa, misituni zimefichwa, maisha yao yanawindwa, uzima wao umetoweka kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo. Leo narejesha, leo naachilia, sema na watu wako kwa jina la Yesu Kristo. Wale malaika wale wa vita, fanya vita kwa damu ya mwanakondoo, ili Bwana kusudi lako litimie kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Niomba napokea. Amen. Waweza kuketi sasa.
Mwanadamu ni roho anayo nafsi na anakaa katika mwili huu. Neno la Mungu linasema roho yako inaweza kuwindwa, yani wewe unaweza kuwindwa, roho yako inaweza kuibiwa, roho yako inaweza kuchukuliwa. Ezekieli anaiambia Yuda, anawaambia wana wa Israeli wakiwa Babeli ya kwamba wapo watu katika ulimwengu wa roho, joka, ibilisi, nguvu za giza na watumishi wa shetani katika ulimwengu wa mwili, wachawi, waganga na majina yao wanavyojiita, ambao huachilia nguvu ya kuzimu, huachilia nguvu ya giza katika maisha yako, na nguvu hiyo inaweza ikawekwa popote, hata kama unaona unaishi na kutembea, lakini kitu kilichofungwa, kipo kitu kilichozuiwa. Inawezekana ni tumbo lako limezuiwa, inawezekana ni biashara yako imezuiwa, inawezekana ni afya yako imezuiwa, inawezekana ni akili yako na kipaji chako kimezuiwa. Bwana anasema yeye ni kinyume ya joka, ibilisi na makuhani wa kuzimu, ni kinyume na hirizi, ni kinyume na silaha ambazo waganga na kuzimu hutumia katika kumshikilia mtu mmoja, kuishikilia akili yake, kushikilia fahamu yake, kuishikilia roho yake, kushikilia huduma yake, kushikilia afya yake. Yeye ni kinyume, na leo atang'oa kutoka katika mikono yao. Wamekuweka katika mikono yao, sijui labda uko kwenye chupa, sijui labda uko kwenye mapango, Bwana najua. Inawezekana uko msituni, Bwana najua. Wewe unatembea, lakini roho yako imehifadhiwa. Mtu mmoja jana akawa ananiambia, yupo dada yangu ambaye ninaishi naye, lakini pasta, kila usiku ukifika watu humfuata, nami ninamuuliza huwa unawaona? Hapana. Lakini ananiambia wamenifuata, wanagonga, unasikia wakigonga, mimi sisikii, yeye hasikii wakigonga, lakini dada yule anasikia wakibisha hodi, afungue mlango. Roho yako inaishi katika ulimwengu wa roho. Mwili huu ni nyumba tu. Roho yako hailali wala roho yako haigui. Unaokuwa ni mwili huu, unaona uchungu ni moyo wako ambayo uko kwenye nafsi, wala roho yako haiwezi kufa, inaishi milele, inaweza kuhama tu usioharibika. Lakini Bwana alikuumba kwa mfano wake, akakuleta duniani ili atende jambo kupitia wewe msichana, wewe binti, wewe kaka, wewe dada, na alihitaji mwili huu. Ndio maana alipokuja kumkomboa mwanadamu, Mungu alifanyika mwili
Haleluya.
ili aweze kutenda, ili aweze kuleta ufalme wa mbinguni duniani. Alifanyika mwili, na wewe una mwili huo kwa sababu lipo jambo. Haikuwa ajali ya kwamba ulizaliwa Bukoba, kulikuwa na kusudi la Bwana ya kwamba utazaliwa na watasema wewe ni Muhaya. Haikuwa bahati mbaya ya kwamba ulizaliwa Iringa na watu watasema wewe ni Mhehe. Haikuwa bahati mbaya ya kwamba ulizaliwa kule Arusha na ukaitwa Masai. Roho yako haina kabila by the way, lakini ulizaliwa mahali pale ili kutimiza kusudi la Bwana. Na katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa roho tawala na mamlaka. Yupo mkuu wa anga la Dar es Salaam, yupo mkuu wa anga la Iringa, yupo mkuu wa anga la Arusha na Bukoba. Yeye anajua, maana anaishi katika roho, anamfahamu kila mwanadamu, anajua kile ambacho Mungu ameweka katika maisha yako. Kwa hivyo unapozaliwa Arusha, anajua binti huyo, anajua kijana huyo, kusudi lake ni kuniponda kichwa, ndivyo ilivyoandikwa. Anajua kaka huyo amezaliwa Mbeya, kusudi lake ni Bwana ambariki, na atakapombariki ataipeleka Injili, watu wengi wataokoka, maana Bwana ndilo kusudi lake, amuinue huyu naye aipeleke Injili. Kwa hivyo ataifunga roho yako, hautatimiza kusudi la Bwana ili kazi ya Mungu isisonge mbele. Ulipo kusudi ambalo linakufanya upite katika hayo mateso. Hana haja na mwili wako, hana haja na roho yako, ana haja ya kuondoa na kudondosha kusudi ambalo Bwana aliweka ndani ya maisha yako.
Hebu sema leo
Inakwenda kuachiliwa. Yeye alikuwa akisikia anagongewa na anawaona watu wamekuja kuchukua roho yake, na hakika wanachukua roho yako, mwili wako utabaki. Wangapi wanajua ya kwamba roho ya mwanadamu inaweza ikatoka kwenye mwili
na asife? Nyosha mkono kama unajua.
Unajua hiyo? Hakuna anayejua. Wanafikiri wachawi wanawangaje? Hawaamki hivi wazima wazima. Ndio maana ukimwambia watu wakikwambia mume wako ni mchawi, unakataa, anawanga, unakataa. Maanake ukijigeuza kwenye kitanda kushoto unamuona.
Unasema sasa leo nitakesha. Mbona
Hata ukeshe wiki nzima utamuona tu. Utafanyaje? Utamuona tu. Lakini anavua ule mwili, anatoka na roho yake inachukua umbo
la paka? Nasikia saa 8 usiku.
Anatoka kwenye mwili, anachukua umbo la.
Oh, haleluya.
Wewe kama una nguvu unasema ninakukamata, ninaikamata hiyo roho, hautarudi kwenye mwili, hautarudi kwenye mwili, hautarudi kwenye mwili. Angamia, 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 teketea kwa damu ya mwana-kondoo.
Mme au mke akiamka amesema oh, alipata heart attack. Sio heart attack.
Roho imezuiliwa leo, zinazuiliwa leo, zinazuiliwa. Kama wamezuia roho yako, wamezuia roho yako kwa hirizi zao, Bwana anasema ni kinyume na chochote wanachokitenda, wanachokifanya. Amina. Unaweza ukasema lakini askofu, mimi niko mahali hapa. Sikiliza, unaweza ukawa mahali hapa lakini ukapelekwa na kuishi katika nyumba ambayo ina njia ya kwenda kuzimu.
Unajua hii?
Shetani anaweza akapafanya mahala unapoishi pakawa ni makao yake, ni barabara, ni njia ya kwenda kuzimu, na wewe ukafichwa huko na umekaa kwenye nyumba yako, haijalishi na gharama gani, Kwa sababu Bwana alitaka awe na akili nyingi. Ni Mungu mwenyewe ya kwamba huyu atakuwa mvumbuzi. Wanasema tunaitaka akili hii, badala ya kufanya kitu kitakachowasaidia wanadamu, shetani aitumie akili ile, maana yeye hakuumba, hajawahi kuumba, na yeye aliumbwa akiitwa Lucifer. Kwa hivyo hana anachoweza kukifanya isipokuwa achukue vile vya Mungu ili avitumie.
Mithali 7:27, neno la Mungu linasema
Unaweza ukawa umeishi, umenunua kiwanja Bunju B, umejenga nyumba Arusha, una nyumba kule Tabora, umepanga Tegeta Nyuki, lakini ile ni njia ambayo imetumika kuleta mateso.
7:27 Mithali
Neno la Mungu linasema nyumba yake ni njia ya kwenda kuzimu. Nyumba yake ni njia ya kwenda kuzimu, hushuka mpaka vyumba vya mauti. Linaweza likachukuliwa tumbo lako likapelekwa, Biblia inasema kwenye vyumba vya nini? Vyumba vya nini? Vyumba vya kuzimu, vyumba vya mauti. Ni njia, wanaingia, wanatoka, wanagonga karibu, na hauna nguvu ya kuweza kuzuia, kwa sababu sikiliza, yeye alikuwa akiketi, alikuwa ni kerubi afunikaye, ana akili. Hakuna mwanadamu ana akili kama za kwake, maana aliishi mbinguni mbele ya kiti cha enzi, ana mamlaka na nguvu ambayo hakuna mwanadamu anayo isipokuwa Yesu ninayemhubiri, na damu ya mwana-kondoo, damu ya kunyunyizwa, damu inenayo mema ambayo itamwagwa ili kuachilia roho yako kwenye vyumba vya mauti, kuitoa roho yako katika chupa, kuitoa roho yako katika viungo vyao, kuitoa roho yako kutoka katika misitu.
Oh, haleluya.
Ndio maana Isaya akaandika katika Isaya 42:22, watu wali watu walioibiwa na kutekwa, wamekuwa mawindo, wamenaswa katika mashimo, wala hapana aokoaye. Wamekuwa mateka, wamewekwa katika magereza, wala hapana asemaye rudisha. Sema leo tunarudisha kwa jina la Yesu. Haleluya.
Hebu mwambie jirani yako, mwambie jirani yako, ukitaka kujifunza neno la Mungu wahi Sunday school.
Wahi Sunday school. Baada ya hapo ni vita, ni vita. Rudia tena, ukitaka kujifunza neno la Bwana njoo Jumatano, ila ukija saa saba, saa saba mahali hapa siku ya Jumapili, kazi yetu ni kuchinja, kazi yetu ni kuharibu, kazi yetu ni kubomoa kwa damu ya mwana kondoo. Oh, haleluya! Mateso yana mwisho. Neno la Bwana linasema yeye atakutoa katika mikono yao, atazichoma hirizi zao. Unajua watu hudhani ya kwamba hirizi ni kile kitu tu kinamkinga. Hirizi ni nguvu ya kuzimu inayotumiwa na wachawi na inatoka mbingu ya kwanza na mbingu ya pili, anapoketi mtu anaitwa Malkia wa mbinguni. Ni nguvu inayomshikilia mtu. Ukiwekewa hiyo na mtu akanena kwa habari ya mume wako, atashikiliwa, hautamwona. Anawekewa mahali tu. Akiwekewa mtoto wako, kwa sababu inahitajika akili yake, kuzimu inaona ana akili, basi hata na hata wengine unaweza kudhani ni malaya, sio malaya kwa sababu yao, sio makahaba kwa roho zao, ama wakipenda hivyo Hakuumba hivyo toka awali, hakuumba. Yeye anayeharibu halali masaa 24, siku 7 katika wiki, kila sekunde, yeye halali anafanya vita na anatenda katika ulimwengu ambao wewe huwezi kuwa.
Amen. Haleluya. Soma Isaya mtu mmoja 42. No, soma 49:24.
49:24. Oh, haleluya. Neno la Mungu linasema haijalishi aliyekushika ni mchawi wa Tanzania nzima. Isaya 49:24 mpaka 26. Haijalishi aliyekushika ni mkuu wa bahari, haijalishi ni malkia wa mbinguni, haijalishi yeye anatawala Tanzania, haijalishi huu mtaa wa Boko. Tena ngoja nikwambie, unajua kuna mkuu wa anga wa Boko, yupo kiongozi wa wachawi, na kwa taarifa yako anaishi kwenye mtaa huu. Ukianza pale kwenye Boko ukaenda kama mita 500 kwenda huko, yupo.
Sema siku moja tutamkamata.
Siku moja tutamkamata, na hivi ninavyonena anasikia sauti yangu.
Oh, haleluya.
Haijalishi yeye ni simba. Je, aliye hodari anaweza kunyang'anywa mateka yake? Leo wananyang'anywa na hirizi zao zinachoma, na itajulikana ya kwamba Mungu ni mwenyezi wa Yakobo. Tutawalisha nyama zao na damu yao watakunywa kwa damu ya Mwana-Kondoo. Haleluya.
49:24. Nani amefika hapo?
Neno la Mungu linasema,
Neno la Kristo linasema,
je, aliye hodari aweza kunyang'anywa mateka yake?
je, unaweza kutolewa katika mikono ya shetani?
Au jeshi lao waliofungwa habari?
Wale waliofungwa wamefungwa matumbo yao, wamefungwa ufahamu wao, wamefungwa miguu yao, wamefungwa upendo wao, wamefungwa afya zao.
Naam, Bwana asema,
Yehova anasema
hata jeshi la wafungwa wake
haijalishi umefungwa na wapo milioni 1, wapo bilioni 7 wamekuzunguka, utaachiliwa.
Endelea.
atawaponya mikononi mwake na mateka yake. Aliye jabali
Amen.
wataokoka.
Wataokoka. Endelea, ndilo litakalofanyika leo.
Maana
Kwa maana
nitateta
nitateta
na yeye atetaye, nawe nami nitawatetea wana wako wokovu.
na yeye atetaye. Hebu soma vizuri. Nitawaletea.
Amen.
Nitawaletea wana wako wokovu.
Amen.
Amen.
Endelea haraka, endelea, maliza, maliza.
26.
26.
Na hao wanaokuonea nitawalisha nyama,
Wachawi wanaokuonea, wachawi wanaokuzuia, waliokufunga, nitawalisha nyama zao wenyewe.
nao watalewa kwa kinywa, watalewa wakiinywa damu yao wenyewe.
Oh, haleluya. Amina, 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 amina. Haijalishi umeshikiliwa katika kinywa cha simba, haijalishi katika ndoto uliona ni majeshi makubwa, haijalishi uliona ukipigwa kisu na kupoteza maisha, haijalishi uliona wakichukua akili yako na mtu mmoja akaipeleka mahala hata akatokomea kwenye mashimo na mapango ya yeye aliye hodari, yeye aliye wa kuzimu leo ananyang'anywa. Lazima uachiliwe, lazima uachiliwe, lazima uachiliwe. Tumbo lililofungwa haliwezi kuzaa, akili iliyofungwa haiwezi kuzaa, biashara iliyofungwa haiwezi kuwa na faida, oh, huduma iliyofungwa haiwezi kusimama ikawaleta watu kwa Bwana. Ameiba, ameficha huduma yako, ameiba, ameficha, ameficha, ameweka kwenye mashimo, ameweka chini ya bahari. Nani yuko tayari kushuka? Nani yuko tayari kwenda pamoja nami? Kuzimu ni mahala ambako watu Wakienda hawarudi, kuzimu wanakwenda wanarudi. Na mimi ninataka uende na mimi, roho yako ifuatane na mimi kuzimu, chini ya bahari, maana kuzimu yako inaweza ikawa ni juu ya dari ya nyumba ya mchawi, maana kuzimu yako inaweza ikawa kwenye mbuyu ule, maana kuzimu yako inaweza ikawa kwenye mapanda njia, njia ya kwenda magereza. Kuzimu yako inaweza ikawa chini ya kitanda chako, kuzimu yako inaweza ikawa ni kwenye magereza, chini ya bahari, kwenye tunguli, kwenye chupa zao, kwenye vyombo vyao. Sema ninakwenda, sema ninashuka, sema ninakwenda, sema ninashuka. Oh, haleluya! Hebu sema achilia, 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 ongeza sauti, achilia, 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 achilia roho yangu, achilia roho yangu, achilia afya yangu, achilia afya yangu, achilia mume wangu, achilia watoto wangu, achilia biashara yangu, achilia huduma yangu, achilia, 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 achilia. Oh, haleluya!
Simama pale ulipo.
Ninahitaji kuona mtu mmoja atakayeachiwa. Inawezekana alikuwa ni rafiki, ukasema ni rafiki, lakini yeye ndiye aliyekuja kukufunga, na hapo ulipo una kamba katika miguu, una minyororo katika miguu na haujui. Inawezekana ni jambo la neema, lakini ilikuwa ni la hila, nyuma yake kuna mauti. Leo wanaachilia hirizi zao zinachoma, hirizi zao.